Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye makala hii fupi ambayo inamuhusu Feisal Salum Abdallah maarufu kama Fei Toto. Mimi ni David Maluseke ambaye nakwenda kukupa simulizi fupi inayomuhusu Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora wa soka nchini Tanzania. Anajulikana kwa uwezo wake wa kuimudu safu ya kiungo, pasi za uhakika na uwezo wa kucheza kwa kasi na ubunifu mkubwa. Akiwa sehemu muhimu ya timu anazochezea, Feisal ameendelea kuwa nyota inayong'ara katika soka la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Feisal Salum alizaliwa Zanzibar, Tanzania, na alianza safari yake ya soka akiwa na ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa. Alianza kuvutia macho ya wadau wa soka akiwa na timu ya vijana, ambapo kipaji chake kilimpatia nafasi ya kucheza katika klabu kubwa za Tanzania. Alianza kupata umaarufu zaidi alipokuwa akichezea JKU FC ya Zanzibar kabla ya kusajiliwa na klabu ya Yanga Sports Club mwaka 2018. Ndani ya Yanga Sports Club, Feisal alijidhihirisha kama kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kusambaza mipira, kushambulia na kusaidia safu ya ulinzi inapohitajika. Feisal Salum ni kiungo anayependelea kucheza kama box to box midfielder, akiwa na uwezo wa kushambulia na pia kurudi kusaidia ulinzi. Ana sifa za kipekee sana huyu jamaa, kama uwezo wa kudhibiti mpira. Feisal ana uwezo mkubwa wa kupokea na kuendesha mpira kwa usahihi. Pasi za uhakika. Kiungo huyu ni mahiri katika kupiga pasi sahihi, hasa zile za mwisho zinazosaidia washambuliaji kufunga mabao. Ubunifu na kasi. Anapokuwa na mpira anaweza kupenya ngome ya wapinzani kwa mbinu na kasi yake. Uwezo wa kufunga mabao pia haujasahaulika kwa Feisal Salum Abdallah. Mbali na kucheza kama kiungo, Feisal pia ana uwezo wa kupachika mabao, na hapa nazungumzia mabao muhimu. Katika kipindi chake na Yanga Sports Club alishinda mataji mbalimbali ikiwa ni pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League na mashindano ya Kagame Cup. Baada ya misimu kadhaa mizuri na Yanga Sports Club, Feisal alihusishwa na uvumi wa kuhamia klabu zingine ndani na nje ya nchi. Hali hii ilisababisha mivutano kati yake na uongozi wa Yanga Sports Club na hatimaye alijiunga na Azam FC. Uhamisho wake ulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini Feisal aliendelea kudhihirisha kuwa yeye ni mmoja wa viungo bora nchini Tanzania. Katika Azam FC ameendelea kung'ara na kuwa mchezaji wa kutegemewa. Mimi ni David Maluseke na hii ilikuwa ni makala fupi ambayo inamuhusu Feisal Salum Abdallah maarufu kama Fei Toto. Naamini umeweza kuyafahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na Fei Toto. Kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii kisha bonyeza alama kengele ili uweze kufahamishwa taarifa zetu tunapokuwa tunazipandisha. Nikutakie utazamaji mwema wa Mwalo Online TV.